Kaswende ina tabia ya kutokea kwenye hatua kama tatu. Na kwenye hatua ya kwanza, kaswende unaweza usione dalili kabisa, dalili isionekane kabisa kwa watu wengine, lakini kwa watu wengine wanaweza kupata uvimbe karibu na sehemu za siri. Wakati mwingine wanapata malengelenge au uvimbe karibu na mdomo. Kwa hivyo malengelenge ni kama vipele fulani vya ambavyo vinakuwa vina maji. Kama vile kama mtu ameshawahi kuungua na maji ya moto au ameungua tena na sufuria, kuna hali fulani kama ya maji maji yanakuwa yanajikusanya. Hayo ndio malengelenge. Hizo ni dalili za awali kabisa katika hatua ya kwanza. Lakini kwa watu wengine katika hiyo hatua ya kwanza hawaonyeshi dalili yoyote kabisa. Lakini ukienda kwenye hatua ya pili, kuna watu wanakuwa wanapata vipele kwenye ngozi, kooni, na pia hizi dalili zinaweza zikaonekana ndani ya wiki chache. Lakini kuna watu wengine zinaweza zikatokea hizi dalili alafu zikapotea. Yaani mtu akazipata hizo dalili alafu zikawa hazionekani. Kwa hiyo mtu anaweza akasema labda kulikuwa kuna kitu tu kimenipitia vimeisha. Lakini kumbe mtu ana kaswende na yuko kwenye hatua ya pili. Na hatua hii inaweza ikadumu kwa miaka bila dalili. Yaani yuko kwenye hatua ya pili na ana kaswende lakini akakaa kwa miaka na asijielewe kabisa kwamba yuko ana hizo dalili. Na wakati mwingine baada ya kaswende kufikia katika hatua hii, ina maana mtu yuko katika hatua hatari, kwa sababu imagine mtu amekaa na ugonjwa kwa mwaka mzima na ukute anaendelea kushiriki tendo la ndoa, anawaambukiza watu kwa muda gani? Lakini pia kaswende inaenda kwenye hatua ya tatu, ambapo katika hatua ya tatu inaweza kukaa kwa takriban ya robo tatu ya wale ambao wanakuwa hawapati kabisa dalili. Na wakati katika hii hatua mtu anaweza akajikuta kwamba anakuwa na zile dalili sasa ambazo zinaanza kuonekana, labda anaanza kutokwa na damu, anaanza kupatwa zile usaha na vitu vingine. Kwa hiyo unakuta sasa mtu katika hii hatua ya tatu, mtu amekaa na ugonjwa zaidi ya mwaka mzima na anaendelea kutoka na watu wengine. Na vile ambavyo siku hizi kwa bahati mbaya mahusiano, umekuta vijana mahusiano hayadumu. Anaweza akatoka kwa huyu akaenda kwa huyu, yule naye ametoka kwa huyu ameenda kwa huyu. Kwa hiyo inategemea na namna ambavyo mwili wako unaweza kureact, kwa sababu kila mtu kuna namna ambavyo mwili unaweza kureact kwenye magonjwa. Kwa hiyo kwa wale ambao miili yao ina react haraka, mtu anaweza akapata dalili ndani ya wiki kadhaa. Lakini kwa wale ambao miili yao ina uwezo wa kuto haireact kwa haraka, mtu anaweza akakaa na ugonjwa hata mwaka mzima. Yeah. Kwa hiyo huyo anayeuliza dalili inategemea mtu anapokuwa tu katika, yani kwanza kabisa mtu anatakiwa kujua kwamba anapokuwa na mahusiano zaidi ya mtu mmoja, yuko kwenye hatari kubwa sana ya kupata magonjwa haya ya zinaa, kwa sababu yeye mwenyewe hayuko salama.
Nilikuwa niongezee hapo pia, anaweza akawa kwenye mahusiano na mtu mmoja, lakini kama huyo mtu si